E bwana, kufuatia kwa mjadala ambao umeibuka huko mtandaoni hususan kuhusu hii issue ya gari ya DIAMOND Platnumz, watu kuanza kuidiscuss. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba siku ya jana kuna mjadala ambao uliibuka mara tu baada ya mwanadada kutoka pande za Kenya ambaye alishawahi kufanya collab na DIAMOND Platnumz. Huyu hapa anafahamika kwa jina la VICTORIA KIMANI. Huyu VICTORIA KIMANI bwana alishawahi kufanyika collab na DIAMOND pamoja na Ommy Dimpoz katika wimbo unaitwa Prokoto. Kama we ni mdau wa mziki wa muda mrefu, basi utakuwa unafahamu kwamba mnamo miaka 2017 hivi 16, basi DIAMOND alishawahi kufanya ngoma kwa mara ya kwanza, tukamsikia kwamba hajabana pua, ngoma inaitwa Prokoto ambayo alifanya na huyu mbidada anaitwa VICTORIA KIMANI. Sasa huyu VICTORIA KIMANI ni msanii kutoka Kenya ambapo hivi karibuni alipotea kabisa kwenye game tokea afanye ile ngoma na DIAMOND hatukumsikiaga tena, tukaona ni kimya. Sasa hivi karibuni bwana, tumekuja kushuhudia jambo ambalo limekuja kuonyesha kama vile kuna vijembe vimekuwa vikiendelea. Yani huyu VICTORIA KIMANI amefanya interview huko mtandaoni na akawa anazungumza, na mazungumzo yake yalikuwa yanaonekana kama vile ana diss kuhusiana na ile gari ambayo kuhusiana na gari ambayo DIAMOND anamiliki. Hapa nazungumzia Rolls Royce Cullinan Black Badge ambayo ndo gari pekee, ndio msanii pekee ambaye ana gari hiyo Afrika Mashariki. Watu wengi sana wanazo Rolls Royce, lakini kwa upande wa wasanii DIAMOND pekee ndio ana hiyo gari na ni ya rangi ya blue. Umeona? Kwa hiyo sasa huyu bidada wakati anafanywa interview akataja kwamba kuna Rolls Royce inazunguka zunguka sana Afrika Mashariki, ni ya blue, ni feki. Kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kusema kwamba imekuwaje amesema kwamba Rolls Royce feki wakati tunafahamu kwamba hakunaga Rolls Royce feki. Kama mtu akiendesha Rolls Royce feki ni kesi kubwa. Rolls Royce wenyewe kama kampuni inaweza ikamshtaki mtu ikamfunga. Sasa msanii mkubwa kama DIAMOND angeonekana kwamba na Rolls Royce feki, tayari hizo habari wangeshazipata na wangeshamchukulia hatua kali sana za kisheria. Kwa huyu dada ameongea gibberish, ameongea vitu ambavyo havi make sense na hakuna anachokijua. So watu wengi sana wakaanza kumtukana huko mitandaoni kwa hiki alichokisema. Wengine wanasema kwamba alikuwa anatafuta kiki kwa sababu ni kwa muda mrefu sana hakuna mtu ambaye hata anajali kama yuko hai au la, hakuna mtu ambaye anafuatilia mziki wake, tulishamsahau. Kwa amekuja kuzungumza hivi ili mradi tu apate airtime. Umeona bwana, yani huyu dada ni irrelevant. Umeona? Kwa hiyo anazungumza haya ili mradi watu waanze kumfuatilia tena kwa mara nyingine. Umeona bwana. So watu wengi sana wamezungumza ya kwao, Baba Levo amezungumza pia ya kwake na wadau wengine mbalimbali huko mtandaoni wamezungumza. Sasa MR PIMBI naye ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuzungumza kuhusiana na hii situation, ambapo kama unavyoelewa kwamba siku hizi MR PIMBI ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa DIAMOND Platnumz, na this time around kuhusiana na hii issue amekuja kulizungumzia hili swala on the spot kuhusiana na kitu ambacho huyu bidada amekisema kuhusu gari ya DIAMOND Platnumz. Hebu msikilize hapa MR PIMBI.
Kuna watu wana mdomo mchafu, mdomo unaonuka, na wasikia wanamzungumzia DIAMOND Platnumz, wanazungumza kuhusu Rolls Royce yake, hasa huyu Mkenya VICTORIA KIMANI anasema Rolls Royce ya DIAMOND ni fake. Okay, hebu ya kwake original iko wapi? Yaani hiyo original ya kwake iko wapi? Huyo VICTORIA KIMANI mwenyewe nasikia anatumia Verosa. Sasa wewe mtu unatumia Verosa, unakuja kumzungumzia mtu ambaye anatumia Rolls Royce. Guys, hebu tuachane na Rolls Royce ambayo nyinyi inawatoa mishipa, mnashindwa kula, mnashindwa kulala kwa sababu ya Rolls Royce. Tuachane tu na Rolls Royce. Hapa Tanzania msanii gani anatembelea gari aina ya Cadillac? DIAMOND anazo tatu. Cadillac DIAMOND anazo tatu. Au nazo ni feki? Mbona mzungumzii Cadillac? Tuachane na Cadillac. Hebu tuzungumzie hii gari aliyonunua juzi tu ambayo haiingii sasa. Gari aliyonunua DIAMOND juzi ni gari ambayo haiingii sasa. Ni gari ambayo wanapanda viongozi, ni gari ambayo tumezoea kuona viongozi wa ngazi za juu wa nchi tena kubwa kubwa wakiwa wanatumia gari za namna hii, gari zisizoingia risasi. Somebody from Kenya, kinywa chake kinanuka, mdomo mchafu, useless, anakuja anatuambia Rolls Royce ni fake. Where is your original? Tuonyeshe original yako wewe, iko wapi? VICTORIA KIMANI, kwanza kama sio DIAMOND, kama sio Ommy Dimpoz, nani angekufahamu wewe VICTORIA KIMANI?
Kwa sababu ametoka kwa ile nyimbo ya Prokoto Prokoto, ile nyimbo ndio imemtoa kwa kumshirikisha Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz. Nani angemjua? Mbona sisi binadamu tunakuwa wachoyo wa fadhila? Badala ya kushukuru kwa kile ambacho Diamond alikuweka kwenye ramani pamoja na Ommy Dimpoz, leo unakuja kuongea nonsense. Guys, tuwe na discipline. Wakati mwingine unaweza ukawa ufanikiwi katika sanaa yako au muziki wako au shughuli zako kwa sababu tu kinywa chako kichafu kinatoa maneno machafu dhidi ya mtu ambaye hana hatia, hana shida yoyote. Tujifunze kuongea.
Naam, so hicho ndicho alichokizungumza Mr Pimbi kuhusiana na issue ya huyu bidada Victoria Kimani kumzungumzia Diamond au kuzungumzia gari ambayo Diamond anamiliki, gari aina ya Rolls Royce Cullinan. E bwana, kitu ambacho wadau mbalimbali hapa pia wamekuja kusupport hili alilozungumza Mr Pimbi, na yeye mwenyewe pia Mr Pimbi katika caption hapa amesema kwamba bwana, kuna wakosa akili wanasema Rolls Royce ya Diamond ni feki. Sasa ngoja tukusomea hapa baadhi ya comment na maoni ambayo wadau wamekuja kuyaweka hapa. Kwamba kuna mtu hapa amesema kwamba acha kudili na maisha ya watu. Kwa mtu amesema kwamba bwana, no Diamond no fame, yani kwamba bila Diamond watu hawapati umaarufu. Kwa sababu bwana Mr Pimbi waambie ukweli hao. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kuna kitu kama ni mbaya ni mbaya, hampendi ukweli mbona. Kwa mtu amekuja kusema kwamba bwana, machawa machawa, hata mkifika mbinguni mtakuwa mmechoka. Si ulikuwa kwa hamu wewe? Kweli uchawa kweli machawa kiboko. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema hapa bwana, Mr Fax tell them, tell them. Pimbi nawe hebu kaa kwa kutulia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, leo Mr Pimbi umeongea pointi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mbona wewe pia una mdomo sana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment, huyu nadhani Mkenya, ameandika hivi kwamba she has to go back to school because there is no fake Rolls Royce, we only had different models. Akiwa anamaanisha kwamba huyu binti inabidi arudi shule kwa sababu hakunaga Rolls Royce feki. Tulizokuwa na zilizopo ni model tofauti tofauti za Rolls Royce. Labda huyu binti amezoea labda kuziona zile Phantom au Ghost, ajui kama kuna model nyingine ambayo inaitwa Cullinan ambayo imetoka mwaka juzi kama sikosei. Umeona? Kwa hiyo binti bwana, kuna vitu labda yuko outdated havijui. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie unalizungumziaje hili swala la watu kuanza kuzusha kusema kwamba eti Rolls Royce ya Diamond Platnumz ni feki. Unahisi kwamba wanatafuta fame, wanatafuta kiki, wanataka kuteleza, wanataka kupita na upepo, au unahisi kwamba labda alikuwa anazungumzia Rolls Royce nyingine, which hata kama angekuwa anazungumzia Rolls Royce nyingine ambayo sio ya Diamond, still yale yale tu, hakunaga Rolls Royce feki. Kwa hiyo hata kama angekuwa anazungumzia Rolls Royce nyingine ambayo ameiona huko uchochoroni, bado hana point. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.